Bima Pub, urahisi wa maisha.
Lakini vile vile mnajua, mliwaona wakuu wa mikoa wakija katika halmashauri zenu. Tumezungumzia sana mwezi wa 6 na wa 7 mwanzoni swala zima la umuhimu wa kuhakikisha tunafunga hoja za ukaguzi. MMIs ni vema mkasimamia jukumu hilo ipasavyo kuhakikisha kwamba hesabu zote zinafungwa vizuri, lakini hoja za ukaguzi pasibakie na hata hoja moja ambayo haijafungwa au haijaweza kutolewa maelezo ipasavyo. Eneo lingine ambalo ningependa kusisitiza kubwa, naamini mengi mmeshayapata kwa naibu katibu mkuu pamoja na wataalamu wetu, eneo la upotevu wa mapato. Ni vema mkaendelea kulisimamia vema kuhakikisha tunaondoa mianya ya upotevu wa mapato. Tumekuwa tukisikia changamoto nyingi huko, na haswa katika wale maafisa waidhiniwa, lakini vile vile mawakala ambao tumewakasimu mamlaka ya kukusanya mapato kwa niaba ya halmashauri zetu. Wako ambao wamepewa mashine za kukusanyia mapato point of sale au POS, lakini wajikuta wengine ana POS mbili mbili. Kweli si kweli? Na inawezekana wengine tunawajua. Ni vema tukafuatilia mienendo ya maafisa wetu wanaokusanya mapato katika vyanzo mbalimbali, lakini vile vile utaratibu tunaotumia katika kuwapata mawakala kusanya niaba ya halmashauri zetu. Tukaangalie vigezo tunavyovitumia katika kupata mawakala pale inapohitajika. Tuangalie historia zao katika masuala ya kifedha. Wengine wanakuta ni wezi tu, hawana historia ambayo si safi sana, lakini hatujachunguza, alafu tumekuja kumpa madaraka ya kufanya kazi kubwa kwa niaba ya halmashauri. Kwa ni vema na nyinyi wenyewe mkafuatilia mwenendo kuweza kuona kila chanzo, trend ilivyokuwa inakuwa nyuma, lakini pia uwezo au potential ambayo chanzo fulani kinaweza kikawa nacho kwa ajili ya kupata makusanyo makubwa zaidi. Kwa nilipenda kusisitiza hapo kwa post ambazo zimefungwa hazitumiki, ni vyema tuzijue, tu take stock ziko wapi, na kama ni kweli hazitumiki na kadhalika na kadhalika. Lakini ni vyema tuangalie pia, tuwe macho kwa wale ambao wanakusanya fedha lakini hazipelekwi katika taasisi ya fedha muda mrefu, unamuona kabisa kwenye mfumo. Wako ambao mimi mwenyewe nimekuwa nikiingia, unakuwa unamuona mtu amekaa siku mbili siku tatu hajapeleka makusanyo yake benki. Kwa hiyo ni lazima na nyinyi wenyewe mfuatilie kwa karibu zaidi. Najua mmeona baadhi ya maeneo wako ambao wameanza kwenda katika mahakama, wamefunguliwa kesi. Mmeona Ilala wapo, Dar es Salaam jiji wapo. Wangapi kwenu wameenda mahakamani kati ya watu 15 wa ile kesi namba 32? Watu wangapi? 17. Katika hao wa idara ya uhasibu na kwenye fedha wangapi? Wote 17. Si mnasikia maneno hayo? Naomba mketi tu ndugu zangu. Siwasemi nyinyi, natolea mifano. Sisi tunaelewana vizuri hapa? Sio mkasema alikuja kutusema. Kwa ambaye uko vizuri, ndio maana uko kwenye chumba hiki, si ungekuwa mahakamani. Kwa hiyo muhimu tukafanye usimamizi mzuri.
Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi?
Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.